Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Naibu Waziri wa Afya Zanzibar Hassan Khamis Hafidh amesema kuwa serikali kupitia Wizara ya Afya itahakikisha inazipatia ufumbuzi changamoto zinazowakabili wafanyakazi wa hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja. Amesema wizara inazitambua changamoto mbalimbali hasa upungufu wa wafanyakazi na vitendea kazi kwa wauguzi wa hospitali ya Mnazi Mmoja ambazo zinapelekea utendaji wa kazi kutokuwa mzuri. Amefahamisha kuwa katika kuimarisha utendaji wa hospitali hiyo, serikali kupitia Wizara ya Afya inajenga hospitali 10 za wilaya na moja ya mkoa pamoja na kuimarisha vituo vya afya ili hospitali ya Mnazi Mmoja ibaki kuwa ya rufaa.
Mnazi Mmoja itabadilika, itakuwa kweli Mnazi Mmoja, na kila mtu atafanya kazi katika mazingira bora mazuri, sio jengo tu, mpaka vitendea kazi bora vya kileo vilivyokwenda na wakati. Na si hiyo tu, kumalizika kwa hospitali za wilaya, kumalizika kwa hospitali za mkoa, na kuahidini serikali ya awamu ya 8 imejipanga vizuri katika kuhakikisha swala zima la afya linakuwa swala bora. Na si hivyo tu, mpaka kufika mwezi wa 8 hapa, nafikiri kama sikosei, ile health insurance kwa kila mfanyakazi na raia au mkazi wa Zanzibar atakuwa tayari afanya nini? Kuna ile health insurance, kila mtu atakuwa na health insurance. Yote hayo rais wetu, serikali yetu imejikita katika kutoa huduma bora ya kiafya Zanzibar. Awe na health insurance. Faida ya health insurance, kwanza hizo hospitali lawama za vitendea kazi, pesa za zamu, yote zitafanya nini? Zitaondoka, kwa sababu utakuwa unakwenda kulipa na kinacholipwa kinalipwa kunako hospitali, kuleta better health services hapa Zanzibar. Kwa hivyo kuhusu majengo machakavu, mradi wa baadaye tunausubiri, tayari washaajiriwa baadhi ya watu na uhakika. Mradi wa baadaye si majengo tu, mpaka vitendea kazi bora ambacho kitanda ukikigusa kinainuka, sio mpaka umbebe. Ndo mradi full complete, full package. Kwa hivyo naomba sana tujue kuna mradi unakuja utakuwa una full package. Na si huo tu, tunajenga hospitali 10 kila wilaya, mmeziona hadhi yake, mmeiona. Tunajenga hospitali ya mkoa, hadhi yake itakuwa hadhi bora, zile diagnosis services zote zitakuwemo. Kwa hivyo ile itaondosha moja kwa moja utaratibu ule wa kizamani kwamba kuja Mnazi Mmoja ni kwa yule mtu alikuwa referred, ndio maana referral, kwamba daktari kakuandikia kwa maradhi haya lazima uende Mnazi Mmoja.
Amesema katika kuimarisha utendaji wa kazi za wauguzi na wakunga, Wizara ya Afya ina mpango wa kurekebisha sheria ili kuweza kuwachukulia hatua wauguzi ambao hawawajibiki ipasavyo katika kazi zao.
Ukiacha supervision, lakini pia hakuna hatua zinazochukuliwa. Sasa Mnazi Mmoja inakwenda kuchange. Moja, tunakwenda kuweka mfumo wa kwamba kila wodi tumjue leo nesi wa zamu nani, odali wa zamu nani na nesi wa zamu nani. Tunakwenda kubadilisha sheria ya nursing and midwife kwamba iweze kumfukuza, iweze kumnyang'anya leseni na mshahara asipractice kwa miaka 5 au 10, na ikibidi aje practice lazima afanye interview, aje kusoma japo fresher course miezi 3 au 6. Sasa ushakuwa mtu mzima, kusoma ushasahau, lakini ushafungiwa leseni usipractice, mshahara huna, miaka 5 uliofungiwa ishakwisha, kurudi darasani huwezi tena, itakuwa imekula kwako. Lakini hiyo itakuwa wewe ndio uliosababisha, ulishindwa kuheshimu na kustahi kazi ya watu alokujalia Mungu.
Aidha amesema iwapo wauguzi na wakunga watafanya kazi ipasavyo, watawezesha kuepusha vifo visivyo vya lazima na huduma zitakuwa zenye ubora, na kuwataka kubadilika kiutendaji na kuwajibika ipasavyo.
Lakini ile lugha umefahamu. Lakini huyo huyo nesi akitoka Mnazi Mmoja anakwenda Arahma, anakwenda Global, huko huko utamkuta yuko very friendly, anasujudia sa, very obedient.
Sasa unajiuliza kwa nini Mnazi Mmoja anakuwa hivi, huku anakuwa hivi? Kwa hivyo mfumo ule tunauleta katika nurse na midwife ya Zanzibar, yote kutafuta ufanisi katika kufanya. Kweli tunatambua kwamba pesa haitoshi, lakini tumekubali na tumekula viapo, lazima tufanye kazi ya watu, na mtu akija atajua huyu kilichomsababishia kwamba kifanyike hichi kutokana na kuwa na vifaa. Tutaweza kuepusha vifo vilivyokuwa vya lazima, vingine tunavifanya vifo vya lazima vilivyokuwa si vya lazima. Mwenyezi Mungu akukuandikia ufe utakufa, lakini viko vingine bado mtu kufa.
Upande wa wauguzi na wakunga wa hospitali ya Mnazi Mmoja wamesema wanakabiliwa na changamoto mbalimbali katika hospitali hiyo ikiwemo vitendea kazi, upungufu wa wafanyakazi, kutopata stahiki zao kwa wakati na kutokuwa na usimamizi mzuri katika kufanya kazi zao, hali ambayo inapelekea utendaji wa kazi katika hospitali hiyo kutoridhisha.
Ni uhaba wa wafanyakazi, tunakufa nesi.
Hilo general.
Mle ndani tuna station 7, tunaingia watu 4. Kwa hivyo unakuta kuna baadhi ya vyumba havina nesi wa kumonita wale wagonjwa waliokuwa ndani. Tumeshasema na kusema, lakini tatizo bado.
Hakuna?
Hakuna nesi wa kutosheleza. Tuna station 7 ambazo zote zina wagonjwa.
Haya. Sawa.
Hapo hujatia hata labor room ambayo ina vyumba 5, inavyotakiwa kila chumba akae nesi mmoja. Hizi tu ambazo tunalaza wagonjwa ziko 7 pale chini tu tuna nesi 4. Wanaingia vipi? Wanamonita vipi wagonjwa?
Sasa
La kwanza. La pili, uhaba wa vifaa.
vitendea kazi.
Yaani hii leo asubuhi kuna mgonjwa amepata tunasema kifafa cha mimba, tunataka kutoa magnesium, cannula hamna maternity. Hatuna cannula, hatuna giving set, hatuna plaster, hatuna mipira, hatuna diclofenac, wagonjwa wanafanyiwa operation, hatuna tramadol, yaani hii karatasi yote hivi vitu hamna mle ndani. Kwa maana ya kwamba unapata mgonjwa wewe unaanza baada ya kushughulikia mgonjwa unakamata kichwa.
Anza na utumishi. Tunapoajiriwa tunatakiwa kwanza tufike utumishi, tupewe taratibu za kazi, kanuni, miongozo. Bahati mbaya ndio maana ukakuta complain nyingi huko unakopita. Mimi nadhani wajibu wetu wa kazi na taratibu zetu na kanuni hatuzijui. Kwa hiyo la kwanza tunaomba kwanza tupatiwe miongozo ya kazi yote. Ingia kazini kwa wale ambao wapya na sisi ambao tuko seniority, kila mmoja ajue job description zake na miongozo ya kazi, kwa sababu lawama zinakuja baadaye katika masuala ya ufuatiliaji katika leadership.
Tunaomba tupatie uniform, zimechoka. Hili tunalirudia kila kikao tunachokuja, tukipata ugeni kama huu tunaomba, mwisho tunaona haya, labda we tena tusaidie. Hili suala tunaposema tufikiriwe, na tunaposema kama tunaumwa tuambiwe, maanake saa nyingine mtu akuvunja mwango kwambia huumwi, nenda kafanye kazi. Tupewe hivyo viofu japo vya siku 3 tupumzike.
Mkubwa.
Mimi hii likizo ya pili sijalipwa, lakini ya mwanzo huko nililipwa, ila lakini zinafanya nini?
Ulilipwa.
Zinachelewa sana.
Thoiba Ali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.